Na yani hizi hapa ndio mtu kwenye pochi yake, kwa hiyo anataka aache.
Ya, anaweka dawa.
Sio bangi,
Anavuta bangi. Ni mwanamke lakini. Kwa nini anavuta bangi?
Alikuwa anatumiaga kipindi kile ana mimba, nikamgombeza ndo nikaja hapa akaacha. Sasa hivi ameanza tena.
Sasa eti jamani, mtu ana mimba anatumia bangi, katoto katafika wapi?
Aliacha, sasa hivi mtoto ananyonya miezi sita mgongo, aliniambia juzi.
Yeah. Hebu nisikilize. Haya sasa. Haya. The name of Jesus. Mzee yuko wapi? Okay. Kachome huko. Sio uvute. Kachome. Kachome. Okay. Haya. Huyu anaitwa nani?
Anaitwa
Esther. Ya, ondoa huo udhaifu wako.
Hapa naweza nikaondoka.
Nani? Wewe nenda tu. Ndio maana leo sina mambo mengine mengi. Tayari. Kwa ajili yako. Okay. Ninaomba wana maombi wako wangapi? Okay. Wana ya. Ila sasa tahadhari, umechukua wapi udongo huu? Unapokaa. Ya, sasa kuna mtu anakuja anataka fanye
Fungu la kumi na kodi ya nyumba yangu nataka nije mfadhili kasema nitakuletea biashara au kuni, nataka safari nione kweli biashara inaingia, wasifunge.
fungu la kumi.
Natoa fungu la kumi, ninaichukua pale Komboni na zile zilizofunga watu wengi na wadai. Ukienda nasema mama najua, ngoja ipite sikukuu, naambia Samia hutaki niende sikukuu.
Haya, sasa waende wakupe hela yako. Toa fungu la kumi. Asante. Amina. Okay, yo huyu anataka, anaitwa nani? Anaitwa nani? Pole inapoenda. Ya, fanya hivi mkono wako. Okay, kwa ajili ya nini? Kazini. Mbona haiji? Kazini. Sasa wakati hajapata anakataa leo. Sasa hata leo umegusa akipata sasa atasema na mimi, unajua wakati fulani wewe unakuja huku yeye anaenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa sasa wakati huu ninaomba, naona anaenda kupata kazi. Lakini sasa kama atapata kazi hatajua ni kanisani. Umbebe. Wakati siku zote anakataa. Ndio mwambie sasa akipata raha ndo atafika hapa. Yaani hata wala usijali. Amina. Asante. Jesus. Amen. Unatoka Temeke. Naam. Una? Okay. Ili ulikuwa Temeke. Yeah, naona kuna kitu kama hicho, okay?